Sana.
Mlipoteza jana, Simba wakaongea sana. Leo kwenye ligi
Sisi ilikuwa mechi ya kirafiki.
Sisi bana ile si tumewaachia tu au vipi bana, kwa sababu wale jamaa zetu kwa tukasema mambo asiwe mengi, nyie jitangazeni na nyie.
Mechi ya kirafiki tu.
Ila la leo sasa hili bila ukwaju tumeliona pale, bila visheti au vipi bwana, tumeona vijana wamekaza nini. Ila sisi tunazosema Azamu mnajua, msisubiri eti mpaka mpewe si namna gani vipi, nyie wenyewe timu kubwa, kwa hiyo mnajiweza. Kwa hiyo mimi sina la zaidi blaza, nina furaha sana maana kiporo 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 blaza, inatosha,
Kimechacha. Kimechacha. Kimechacha.
Kimechacha.
inatosha mwanangu, inatosha.
Pointi ya msingi leo ni kuona Simba anakwama na amekwama.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Kwa maana hiyo, furaha ya mwananchi kwanza, Simba anakwama leo, kakwamisha. Kimechacha, kimechacha.
Kiporo. Bado El Ahly. Yaani hii ni mwanzo kama yani jamani, Simba bila makando kando hakuna timu. Yaani bila makando kando hakuna timu. Juzi kwenye Dodoma Jiji Tigo Pesa imetembea, wamepata goli papatu papatu, wameshinda. Sasa leo watoto wakaambia sisi tunapiga mpira. Refa akawapiga beba beba penalti pale tuta, kipa katoa. Au sio? Sasa tunawaambia hivi, hii biashara yao ndio imekwisha. Namungo wanamletea, wanamharibia hapa hapa. Yaani Namungo anamharibia Simba hapa hapa. Game inayofuata sasa kwa Vita anakufa, anakwenda kwa Al Ahly anapigwa 7 7. Tutaongea Kiarabu.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Simba?
Mimi naambia mashabiki wa Simba jamani, huu mwaka watulie tu kwanza uwanjani, wasio wanakuja, maana wataendelea kupata aibu kila kukicha, yani kila siku zinavyozidi kwenda. Wakija uwanjani ndivyo aibu inavyozidi kupata.
Lakini kipindi cha kwanza tumecheza mpira mzuri, tulivyopata moja tumerudi tumerelax. Wenzetu kwao kama ushindi, kwa sababu tumeangalia baada ya mpira kwisha, makocha wao wote benchi la ufundi waliruka, utafikiri wamechukua kombe.
Wameshangilia kwa sababu ni mechi 5 hawajawahi kuwafunga. Mechi zote Simba amekuwa ameshinda, lakini leo wametoa sare. Hii kama ushindi kwao. Pengine furaha yao ambao wewe kwa upande wa Simba ni kama huzuni, pointi mnazidi kupoteza dhidi ya Yanga. Unalizungumziaje?
Sie kiufupi kwamba tuna huzuni, lakini tumepata fundisho juu ya hili. Tunapata fundisho kwa wao, hii ni kama ushindi kwa sababu wanajua wamecheza na timu kubwa. Kwa hiyo kupata matokeo kama yale suluhu kwao ni furaha kubwa. Ina maana sio kwamba hiyo nani kuwafunga hawa ni kawaida. Kwa hiyo hawa wanashangilia kwa ajili hiyo, lakini sisi hatuna cha kupoteza. Tunasemaje? Kwamba tunakwenda mbele, kwa sababu huyu mtani ilikuwa tumkamate tarehe 20. Sasa pale ile mechi imefutwa. Ina maana sisi labda nikwambie hata tukitoa draw 3, alafu sisi tukampiga mtani, alafu mechi zingine zote tukashinda, basi jua kombe ni la kwetu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hilo. Tumedraw hapo, tungefungwa sawa, tungekuwa kwa sehemu mbaya sana, lakini sisi tunajua kwamba mtani ana pointi 3 zetu.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao leo wameonekana wamefurahi sana baada ya matokeo kuisha 2-2, wakati wao jana nyinyi mliwacheka baada ya kufunga? Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Waache wafurahi kesho, lakini kiama chao kinakuja, watalia na kusaga meno. Hilo liko mbele. Jana wamehuzunika, jana kuhuzunika lazima, kwa sababu wengi wamenaniu, wameangalia, wamejua labda kulichukua jitu refu kama twiga, wakaona kwamba wao wamepata mchezaji, lakini jana wanayanga yote walikuwa wanamkataa yule mchezaji na kuona sio chochote, na wanashukuru wamemsajili miezi 6 kwa sababu hela yao haikuwa nyingi. Kwa hiyo ina maana sisi tukiangalia timu ya Yanga ni iko vile vile tu. Kimsingi kwamba wamezidi kuibomoa, kwa sababu hata kwenye benchi wamemweka Niza Alfani, alikuwa Mwambusi. Uwezo wa Niza na Mwambusi uko tofauti. Wamekuja pale wametuwekea yule twiga. Sawa, Fiston. Hamna kitu. Yule Sepetu mgonjwa, saa yoyote anaweza kudondoka, anarudi tena kwenye majeraha. Kwa hiyo kwenye hilo si hatuna wasiwasi, Yanga timu yake ni ile ile. Kwa hiyo utopolo sisi hatuna naniu. Jana washampiga hata Pweza. Pweza ukimvua huwezi kumnaniu, lazima umbonde bonde tu, alafu baadaye ndo unaweza kumla. Kwa hiyo Yanga kashaanza kulainika. Mtoto mdogo jana kamwazilisha, kamvua nguo. Kwa hiyo anaenda kwenye Mbeya City. Mbeya City atajiuliza hawa African Sports na sisi nani zaidi? Kwa hiyo kule atakuwa kwa kuwa anajinusuru kushuka daraja, na yeye atapigana kufa na kupona.
Unadhani Simba leo ilikosea sehemu gani mpaka mnapata draw ya 2-2 dhidi ya Azam?
Leo mechi tumeidharau, lakini pia na siku ya leo tulikuwa na uchaguzi sisi. Uchaguzi umetufanya tunani, alafu wanaweza kuwa ndugu zetu au wa utopolo wamewasaidia na nini wamefanya nje ya uwanja, ndio ile. Kwa sababu leo magoli tulokosa ilitakiwa tuwapige hata 5 au 6. Kwa hiyo magoli mengi tumekosa. Ile dharau ndio imetufanya sisi leo tusiwini mechi, lakini kipindi cha kwanza mechi ilikuwa tumeimaliza. Pamoja waamuzi pia walikuwa sehemu yao, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tunashukuru kwenye draw, hatuna kwamba tulichopoteza. Tunaendelea mbele, tunajua kwamba hii tuloipoteza hii tunakuja kuchukua kule upande wao utopolo.
Okay, it's your first match in the league.
How do you see the marriage and how do you control the peanuts and how do you see?
First of all, I thank God for the good display. You know, it's not always easy when you're playing your first game in the league. Mostly when you're playing against a big team like Simba Sports Club, where they have played a lot of games. But I had to contain the pressure because me, I took it like a normal game, like any other game. That's why I was too much calm with the ball. I think we lost concentration at the moment. That's why we conceded 2 goals. It's a bit of concentration. They didn't play bad, but you know, football is all about making a mistake. If no mistake, you can't concede. So I think we lacked concentration a bit. That's why we conceded. I treat players like they're all the same. Simba, they have got great players. They have got good players. The like of Meddie Kagere, the likes of Chama, likes of Morris. They're all good players. So I take it all the same. That's why Simba's got a good team.
As your first league match playing for Azam FC, do you think Azam has a chance to win this league?
Exactly, we still have a chance. If you look at the gap, it's not too big. I think we still have a chance to win the league, to compete in the league.
What do you think about the league as your first impression for Azam?
I think it has been a good draw for the start. I'll start from there and then push up the next games.
You are very good on one against one. What is the secret behind it?
No, it's all about working hard. You know, football is all about training hard and train the same things. You can't just come and do things in the pitch without training. It's all about training and working extra hard.